Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU na mbunge wa Mbeya mjini Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kupitia taasisi yake ya Tulia Trust ameigusa familia ya Bi Lucia Kapangala, mkazi wa mtaa wa Mwasote kata Itezi jijini Mbeya, iliyokuwa imekata tamaa ya maisha kutokana na mapito ya kukosa mahitaji muhimu ikiwemo chakula, mavazi na fedha za kusomesha watoto. Dr. Tulia ameyafanya hayo tarehe 12 Julai mwaka 2025, ambapo amesema pamoja na kuihudumia familia hiyo mahitaji muhimu, pia amechukua jukumu la kuwasomesha watoto wote wa familia hiyo, akiwemo kijana Necha Nenelo aliyehitimu kidato cha 4 na kupata ufaulu wa daraja la kwanza la alama 13 na kushindwa kuanza masomo yake ya kidato cha 5 kutokana na bibi yake kukosa fedha. Kwa upande wake, kijana Necha Nenelo ameeleza namna alivyopitia ugumu katika safari yake ya masomo, ikiwa ni pamoja na kukata tamaa ya kuendelea na masomo ya kidato cha 5 baada ya familia kukosa fedha za kumudu kusomesha watoto wawili, yeye pamoja na kaka yake anayesoma chuo. Huku bibi yao Bi Lucia Kapangala akimshukuru Dr. Tulia pamoja na wananchi kwa kuwa msaada kwao katika kipindi chote.
Ilikuwa ni hali mbaya mpaka wanatusaidia majirani.
Na nashukuru wananchi. Nafikiri sijui niseme nini, nashinda hata kwa la kusema.
Sasa jukumu hili kuanzia leo litachukuliwa na Tulia Trust.
Nashukuru kwa maombi yenu. Nashukuru Mungu msaidie. Kwa maombi yenu ndio nashukuru sana. Asante sana. Yaani hapa nifikia pa mwisho. Nafanya vibarua hivyo hivyo ndio nalisha watoto. Nikitoka kwenye kibarua nanunua nguo, nanunua madaftari. Naendelea kuishi hivyo hivyo. Mungu nisaidie, aendelee vizuri, kaendelee vizuri na masomo. Na nashukuru wananchi. Nafikiri sijui niseme nini, nashinda hata kwa la kusema.
Kwa hiyo nilipomaliza form 4 hapa ndio ikaja tatizo sasa, bibi akashindwa uwezo kabisa wa kuweza kuniendeleza niingie form 5, kwa sababu mimi nahitaji form 5 ni gharama. Kaka naye pia kule chuoni naye pia ni gharama, chakula, ada nini anashindwa. Kwa hiyo hapo ikawa ni tatizo sasa. Je, ndaendaje form 5? Lakini ni kupitia jamii yangu pale mabalozi, viongozi, nawashukuru sana viongozi wa pale mtaa, wajumbe, mabalozi, nawashukuru sana kwa sababu wameplay part yao kubwa sana kuweza kunisaidia mimi mpaka kufika hapa. Kuwa hali ya kula pia ilikuwa ni mbaya. Hali ya mahitaji mengine kama mavazi ilikuwa ni hali mbaya mpaka wanatusaidia majirani. Namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu ameplay, kwa sababu viongozi kama hawa ni wachache sana Tanzania, ni wachache mno. Kwa sababu pia kwa hiyo namshukuru sana mbunge kwa kuweza kunisaidia kwa sababu ni wachache sana Tanzania. Kwa hiyo namshukuru sana Spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, namshukuru sana na mimi pia naamini Mungu ndiye atanisaidia tu huko mbele, atanisaidia na mimi lazima nisaidie watu kwa sababu na mimi najua shida za watu wanapitia nini.
Leo hapa tumekusanywa na jambo la heri. Heri gani? Heri kwamba wana ubalozi wa Lameck, wana mtaa wa Mwasote, wana kata ya Itezi. Michango ambayo mmeitoa kwa familia hii, kwa chakula, kwa mavazi, kwa hali, kwa fedha ili waweze kwenda shule, tunawashukuru sana. Sasa jukumu hili kuanzia leo litachukuliwa na Tulia Trust. Kwa hiyo sisi tutachukua jukumu hilo, lakini haimaanishi sasa kama mwingine na yeye anacho kwamba sasa ndo aseme si walisema wanakuja wale, mbona hawa hawajanywa chai? Ukiona hawajanywa chai wape mkate. Labda na sisi tutakuwa tumepitiwa, ukikuta sukari hamna wewe wapelekee. Lakini lile jukumu la kiujumla kabisa ya mahitaji yale makubwa makubwa Tulia Trust itachukua leo. Kwa maana hiyo hakutakuwa tena na ule uratibu ule wa kusema tunahitaji michango jamani, huku kuna njaa, ehe, ile taarifa ile itakuwa inatujia sisi kwamba jamani, mlileta chakula, muda umeshaisha, umepita, ukuleteni na kitakuja. Anaitwa Nature na yeye maana amefaulu, kwa hivyo anatakiwa kwenda Kidato cha 5 na cha 6. Sasa sisi tumechukua jukumu, ameshanunuliwa vifaa, kila kitu kinachohitajika shuleni atakabidhiwa. Kila kitu kinachohitajika shuleni atakabidhiwa, na jukumu hilo kwa sababu tumeshalichukua sisi, mahitaji yake yote yatakayokuwa yanahitajika mpaka amalize elimu yake tunachukua sisi kama Tulia Trust.
Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba.